Watumishi, kuna kitabu nimekikuta hapa, ameandika William McDonald, mtumishi mwaminifu wa Yesu Kristo.
Sawa.
Hiki kitabu nimekipenda kwa mtu yoyote mwenye maamuzi ya wokovu. Ukisoma ukurasa wa 8 pointi namba 4 inasema kwamba kuishi katika kumfuata Kristo.
Sawa.
Mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, auchukue msalaba na kunifuata. Alafu akasema ukitaka kuelewa maana ya maneno hayo jiulize, maisha ya Bwana Yesu yalikuwa maisha ya namna gani?
Mimi mama, kwanza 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 mimi yani hapo sielewi kabisa hapo uliposema.
Naomba nimalizie hapa. Yalikuwa maisha ya kuyajali mapenzi ya Mungu. Aliishi katika nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Yalikuwa maisha ya kuwapenda wengine kuliko vile alivyojipenda mwenyewe na ya kujituma ili awatumikie. Umesikia?
Kuna mtu anaweza akawapenda wengine kuliko kujipenda yeye.
Mimi kusikia na kusikia ila kukuelewa ndo sijakuelewa.
Kwa nini?
Mimi na mimi huyo umesema si ameandika ni
McDonald,
William
McDonald.
William McDonald.
McDonald.
Sasa baada ya kusoma mambo ya kwenye Biblia unamsoma McDonald.
Amenukuu hapa, ameandika Mathayo 16:24.
Basi aha, basi na mimi nina ya kwangu niliyoandika.
Hadi mimi.
Alafu nina ya kwangu niliyoandika, alafu na mimi humu nimenukuu na mimi vifungu vya Biblia.
Hadi mimi.
Twende kikubwa tu na wewe umeamua kumfuata Yesu, ila sio kwa maneno.
Si ameandika naye, si naye ameandika naye waliofanya watu.
Twende. Twende.
Mimi nina maswali yangu, ndio maana nasema sijakuelewa.
Na mimi nilikuwa nasema.
Mimi nina maswali yangu ambayo najiuliza kichwani mwangu.
Soma basi tusikize.
Sasa usinilazimishe, najiuliza, ndio maana nimesema hapo sijakuelewa. Siwezi nikayaelewa ya humu wakati na mimi nina maswali ninayojiuliza. Je, mchungaji huyu wa TAG katumwa na askofu mkuu wa TAG au kanisa la TAG kwa ujumla kumsimanga na kumkejeli Mbarikiwa gerezani na kuagiza kuwa asipewe muda mrefu wa
Wakubiri wapi mtaani gerezani?
kuhubiri gerezani? Sijamaliza, naendelea niliyoandika.
Aya.
Tunakusikiliza.
Kwa kejeli na vituko amemwambia Mbarikiwa kuwa ameletwa humu ili kubadilishwa tu. Ukibadilishwa tu utatoka gerezani, bila kuainisha kosa la Mbarikiwa analotakiwa kurekebishwa humo gerezani. Swali linalojiuliza linalokuja ni kweli mchungaji wa kanisa la TAG aweza kuwa na upendo wa kweli kwa Mbarikiwa? Hayo hilo ndio swali la kujiuliza.
Kama umemaliza sema.
Sijamaliza. A nimeandika na A na nini na nini. A, mwaka 2015 TAG walimfukuza Mbarikiwa kwenye redio yao ya Ushindi FM Radio iliyopo Mbeya Isyesye kwa tuhuma ya kuwa anachohubiri sio neno la Mungu na kuwa mchungaji wa TAG aliyetokea kuungana na Mbarikiwa na ngoja hapa nikarudie hapa, kwa tuhuma kuwa anachohubiri sio neno la Mungu na kuna mchungaji wa TAG aliyetokea kuungana na Mbarikiwa mwaka 2018 hadi 2020.
Kweli kweli.
Moja ya mdau mkereketwa mtumishi wa TAG alimwandikia ujumbe mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Jifute hiyo. Jifute hiyo.
Sawa, najifuta, najua ni hasira.
Futa tu vizuri.
Nafuta. Mkuu wa mkoa wa Mbeya akitaka amchukulie hatua kali tena kubwa mchungaji Mbarikiwa kwa sababu ya kutoa ujumbe wa kuusaka,
Hey. Umeandikiwa, umeandika.
nimeandika
Nashanga.
wa kuutahadharisha.
Nikusaidie mimi maana nimezoea kusoma miandiko yote.
Mimi sitaki nisaidiwe, ukinisaidia utasoma kwa ujumbe. Anasema kwa sababu ya kutoa ujumbe wa kutahadharisha kanisa la TAG na Mbarikiwa aliyesema wazi maudhui ya ujumbe huo uliotumwa kwa mkuu wa mkoa. Hakuna mchungaji wa TAG aliyeungana na Mbarikiwa kwa namna yoyote. Lakini pointi yangu ya tatu, lakini pia kuna jambo kubwa la kujiuliza kuwa
Bado tu.
bado nilikuwa na mengi kwa huyu Wa TAG kwenda gerezani wakati huu ambao Mbarikiwa amefungwa gerezani kwa kosa la kutenda mema. Yaani Mbarikiwa amefungwa gerezani kwa kosa la kutenda mema na kupinga ubaya, ndani ya mabano kuhubiri bila kibali.
Mhm.
Imethibitishwa kuwa mchungaji huyu alikuwa anaenda kuhubiri miaka ya nyuma na alisimama kwenda gerezani tangu miaka kadhaa hapo nyuma, na akaanza kwenda tena gerezani siku mbili tu baada ya Mbarikiwa kufungwa.
Aha.
B, siku ya kwanza aliyomsikiliza Mbarikiwa kwa muda mkubwa ndio siku aliyoagiza viongozi wa kanisa lililoko gerezani kwamba Mbarikiwa msimpe nafasi kubwa ya kuhubiri kwa sababu anashindana na serikali, kitendo ambacho
Aha. Eh. Mpaka gerezani.
Gerezani anashindaje?
anashindana na serikali, ndiyo kitendo ambacho wafungwa wengine waliosikia hilo walishangaa sana, kwani wao hawakusikia jina la serikali
Hata gerezani.
Mm.
au kiongozi yoyote wa serikali akitajwa tangu Mbarikiwa aanze kuingia gerezani, ndani ya mabano miezi miwili aliyokaa Mbarikiwa gerezani mpaka sasa hajawahi kumpa pole, hata kuongea na Mbarikiwa private hajawahi, ili aeleze makosa ya Mbarikiwa au kumpa pole.
Oho.
Kwa mimi siku ya kwanza, yani kwa mimi Modesta, mimi siku ya kwanza kukaa na Mbarikiwa siku ya Jumapili, tarehe niachane nayo kwanza, mwezi wa 11 mwaka 2023, tukiwa tumekaa mbele ya lango kuu la gereza hapo, tumeenda kumuona mchungaji huyo. Alikaa pamoja na askari magereza ambaye jina lake limehifadhiwa, nimelihifadhi Ndio siku aliyoongea maneno.
Liache, liache.
Kwanza niweke kitu hapo jamani, nipumzike.
Pumzika dada kwa kweli.
Kwa yanafikirisha hayo maneno, ila mimi mwenyewe nilikuwa naandika kitu fulani hivi, yawezekana tukagongana.
Mm? Sawa.
Unajua, ndio maana nimesoma mtumishi mwaminifu hapa.
Lazima tugongane kwa sababu wote si huwa tunaenda kumuona pale mzee, tunaenda kumuona, kwa hiyo tunakuwa tunasikia na kuona kile ambacho kinaendelea.
Eh.
Mimi ya kwangu anasema kwamba kuna pointi ambayo ninayo, anasema kwamba yafuatayo, Mbarikiwa, pamoja na kwamba mahubiri yako yanalenga kubadilisha tabia za wafungwa, na wewe unatakiwa ufahamu kuwa umeletwa humu ili urekebishwe. Ukirekebika tu utatoka.
Ya kunukuu.
Haya. Kwa nini wiki la pili aliweka wakfu viongozi wa gerezani wa kanisa bila kumshirikisha Mbarikiwa? Mbarikiwa kaenda mle, sio lazima mshirikishe, lakini kwa nini asimshirikishe tu hata kama mfungwa, kwa sababu naye anaabudu?
Eh. Eh, kama mfungwa na
Kama TAG ndio wamemtuma mchungaji huyo kuanza kwenda gerezani kuendesha ibada kwa wafungwa, vitu samani jamani, kama alitumwa kwenda gerezani kuendesha ibada kwa wafungwa siku mbili tu baada ya Mbarikiwa kufungwa na kisha kufanya ama kusema yote ambayo ameyasema, au mchungaji huyo amejituma mwenyewe na kujiagiza mwenyewe kusema hayo, swali la kuuliza ni, yani kama hata amejituma, swali la kuuliza ni
Unajiuliza nini?
ni jambo gani ambalo Mbarikiwa anarekebishwa?
Kwa kweli.
B, na kumbe sio kosa hilo lililomfunga Mbarikiwa, lipo lingine na wao ndio watakaomtoa. Kwa sababu kama anasema walikuja
Yaani yule mchungaji
Umesema ukirekebisha tu utatoka. Ina maana hata kabla muda hujafika aliyopangiwa, akirekebika tu atatoka.
atatoa
Watuambie basi ni tabia gani hiyo na nani, ili
kosa gani?
ana mengi sana.
ajirekebisha atoke. Atuambie vizuri.
Mimi naendelea.
Wewe uliyoyashika ndo hayo tu.
Na
C, je, wako nyuma ya mabaya yote yanayompata Mbarikiwa?
bila shaka mama, bila shaka.
D, kwa nini hawajawahi kutoka hadharani kushangilia au kupinga madhira ya Mbarikiwa?
Mm. Kweli upo sahihi sana.
Hatari.
Upo sahihi.
Kwa sababu si ukiunga mkono mtu lazima utoke nje kushangilia. Kama unapinga si lazima upinge.
Lazima utoke nje hadharani.
Hautaki kukaa kuwa mnafiki.
Kwa mfano kuna watu Magufuli alipokufa ambao walikuwa wanamchukia walitoka hadharani, walichinja ng'ombe wakasherekea.
Walichinja mbuzi.
Ni afadhali wale.
Ndio. Waliokuwa wanalia walikuwa wanalia, watu wengine mpaka walikufa.
Walilia hadharani.
Haya, kupinga madhira ya Mbarikiwa na kadhalika.
Tuendelee.
Heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza, mnafiki au ndumila kuwili.
Sana kabisa kabisa kabisa. Afu ndo
Kwa kweli.
Kwa mimi yani, Mbali.
kwa kweli mimi mwenyewe najazia ndo awe mchungaji kabisa.
Kwa mimi naona hivyo. Tano, kama TAG au mchungaji huyo yuko nyuma ya yote yanayompata Mbarikiwa, je, hawa ndio akina Kayafa
Akina Kayafa walifanyaje?
waliotoa ushauri kwa Wayahudi kuwa Yesu kumuua
Yampasa, sio
Yampasa mmoja.
Yesu?
alisema yampasa mmoja afe kwa ajili ya wengi.
Walitoa ushauri kwa Wayahudi kumuua Yesu kwa kumwambia kuwa yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Aya B. Hata kama Mbarikiwa hakufanya jitihada za kusajili, je, ni wa kwanza kufungwa gerezani au kuuawa kwa sababu ya kuhubiri licha ya kukatazwa na wakuu? Matendo, naomba nisomee Matendo 4:18.
Ngoja someni hiyo
Matendo 4:18.
Ndiyo,
Nataka asome Beth.
atakaye wahi.
kwa kweli
Soma nyie, wewe somesha, si vimeendana na vya kwenu.
Matendo 4:18.
vimeendana na
Matendo 4
18. Endelea.
18 anasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Anasema ndio.
19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu.
ehe
Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
ehe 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 ehe
21 anasema nao walipokwisha kuwatisha
kuwatisha tena.
tena wakawafungua wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Mi sina maneno bado. 5:28.
Matendo 5:28.
Hapo hapo, hata usihame.
Unataka nisome mimi?
Ukitaka nisome
Akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili?
kwa nguvu.
Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya yule mtu juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Inatosha, ni hivyo tu. Nilikuwa na nukuu kwenye Biblia.
Ngo na maana gani?
C.
Ehe.
Maanangu ni hiyo iliyoandikwa.
Basi tuendelee.
C. Je, Mbarikiwa ni wa kwanza kufungwa au kuteswa na hata kupotezwa kwa mtoto wake wa pekee kwa sababu ya kupinga ubaya wa watawala? Yohana alikatwa kichwa kwa kupinga Herode kuoa mke wa mdogo wake. Marko 6:17. Tafadhali.
Nasoma
Tafadhali.
isomwe.
Na anasema Mikaya alifungwa na kupotelea gerezani kwa kuongea kinyume cha manabii 400. Huyo afungue mwingine Wafalme wa Kwanza 22.
Marko 6:17. 6:17 anasema, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo.
Kwa kweli.
Naye huyu yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asimpate. Maana Herode alimuogopa Yohana, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda.
Mpaka 29.
Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufana Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake Wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya.
Mm.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa.
Mhm. Ehe.
Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, nitakupa hata nusu ya ufalme wangu.
Mm. Alicheza vizuri. Ehe.
Ehe. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini?
Mm.
Naye akasema, kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Hadi katika zawadi zote tukaombe kichwa.
Kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ehe.
Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Mm. Mm.
Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni
Mm. Mm. Zani, mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani.
mle gerezani, akaenda akamkata kichwa mle gerezani,
Akaki ehe,
Manake alikuwa gerezani.
akakileta kichwa chake
katika kombe.
katika kombe akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakachukua mwili wake wakauzika kaburini.
Oh, oh, oh. Stori za kwenye Biblia tafikiri za kutungwa. Hiyo wafalme nani amefungwa 22. Hapo ni Mikaya sasa.
Wafalme wa Kwanza 22.
Ai, watu wa Mungu walipitia shida unajua. Unajua kizazi hiki tunaamini kwamba eti tutauteka ufalme wa Mungu kirahisi. Fungua hiyo Wafalme
Kwa maombi tutauteka.
Wa Kwanza 6 6 22 ngapi?
wa kwanza ya 22 nafikiri 1.
22:1 anasema wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Sham na Israeli. Ikawa mwaka
Hiyo tusiwasomee, wakasome wenyewe.
wenyewe sawa
22 kuanzia 1 washuke pale waone stori za nani.
moja, Wafalme wa Kwanza.
Basi anasema kwamba kwa kuongea kinyume cha manabii 400, huyo nani? Mikaya.
Ndiyo,
Yeremia alikuwa mtu wa kuteswa, kufungwa kwa sababu ya kutoa unabii ulioonyesha kuwa waovu wataumia mbele, ingawa makuhani wote na manabii wote kutabiri mema mbele ya waovu.
ndiyo. Hapo hatukusikii vizuri mama, samahani, naomba yeah.
Mia kwangu ni hayo tu ndio nilikuwa najiuliza.
Ndio hayo tu,
Na mimi mnajua mmenipa maswali mengi. Mmenipa kati ya hayo mliosoma kuanzia Damode, mmenifanya nijiulize mengi.
yaani hayo ndo ambayo tukikaa uwaga tunaandika kwamba hivi baba yetu yaani amekosa nini? Kwa hiyo tunakuwa tunajiuliza tunapokuwa tunaenda gerezani kumuona.
Kwa kweli tunaenda gerezani tunaona hayo, tunakutana na mambo kadha. Mimi naomba na mimi niwaulize hivi, na mimi naomba niwaulize hivi kwamba kama huyu mchungaji, naomba nimtaje jina.
Kwa hiyo tunaandika mchungaji.
Naomba nimtaje huyo mchungaji jina, wote mmemnyamazia, naomba nimtaje jina.
Hapana, usimtaji.
Anaitwa nani?
Naomba Kalomo.
Anaitwa nani? Mi mdomo mimi be. Aendelee, aendelee.
Yaani anamaanisha na mdomo una kandomo.
Mama, mimi sijasema hivyo, mimi nimesema jina la haya.
Ah ah, endelea, endelea.
Kama huyo mchungaji Kalomo ametumwa na TAG au kajituma mwenyewe, je, ametumwa, wamemtuma au amejituma kuona nini kule? Kwa sababu ndio hiyo after 2 days ndo ameenda kule kwa Mbarikiwa.
Tunaenda kuhubiri wafungwa.
Baada ya Mbarikiwa tu kufungwa ndo ameenda gerezani.
Haya,
Alikuwa amesimama miaka nyuma. Ngoja sasa nataka nihoji haya mambo kwamba ameenda kule kufanya nini?
tuwe tusomee ulichoandika hapa.
Tusomee, tusomee
Kuona Mbarikiwa anajisikiaje au ana hali gani akiwa gerezani.
Sifa na wivu kwa sababu hajasoma.
Endelea.
La pili, B yake anahubiri nini akiwa gerezani? Au ndo alichokifuata kule? Cha tatu si au wasiwasi wake kwamba ni kwamba asije akawa na ushawishi mkubwa akiwa gerezani. Kingine
Kwamba Mbarikiwa atakuwa na ushawishi.
Kwamba Mbarikiwa atakuwa
yamkini anahisi ana ushawishi, kwa hiyo anataka akapime hayo mazingira.
huyo mchungaji.
Lingine bado sijamaliza. Lingine tumfanye nini zaidi ili kujionyesha kuwa ni wababe, labda ili akiwa kule gerezani yeye ndo waonekane wao ndo wababe.
Sisi ndo miamba.
Wasijisumbue
Yaani mimi nadhani wewe, hebu njoo nione nikusomea hapa, maana naona.
kujua uhalisia wa hali ya Mbarikiwa akiwa gerezani. Mwe
Utaujua mwandiko wa mwenzio.
Tuone.
hawezi
Damuda hawezi kushinda mwandiko mwingine.
Tuone. Naanzia D. Tumfanyie nini zaidi ili kujiongeza kuwa ni wababe na kadhalika?
kujionyesha wababe.
Lakini Betha hapa ameandika hivi:
Ndio.
nawaambia mchungaji huyo na waliomtuma ndani ya mabano kama wapo, kuwa wasijisumbue katika kujua uhalisia wa hali ya baba yangu Mbarikiwa akiwa gerezani, kwani baba yangu Mbarikiwa hana cha kuficha.
Hey, kabisa wasijisumbue. Hana
Yeye mwenyewe anaweza kueleza hali halisi zaidi ya atakayetumwa kumchunguza.
kabisa.
Mfano, Mbarikiwa analia kila siku mle gerezani.
Anaweza
Ndivyo Besa anavyoishi, babake analia kila siku
sana
Si
mle gerezani.
dada sana.
Lakini pia tunavyoenda na tunamuona analia kila siku mle gerezani, usiku na mchana, ndani ya mabano, kila apatapo upenyo, kwa sababu ya kuuawa kwa mtoto wake.
ananiona mimi ninavyoliaga.
B, Mbarikiwa anatarajia wakati wowote kusikia mkewe amefariki au yeye mwenyewe kufariki kwa sababu ya hali ya ugonjwa ulio juu na msongo wa mawazo ya mke wake na yeye mwenyewe.
Yupo tayari baba yangu.
Mtazamo wa Besa.
Kweli hata nyie ni mashuhuda.
Hilo tunalijua mama.
Sana. Si ndio maana
Tunajua tena kaza vizuri.
Hebu samahani niwaambie kitu kimoja.
nimeandika. Ndio maana nimeandika.
Mkiangalia hapa, nilikuwa namwambia mama akae vizuri. Mkiangalia hapa, kuna namna ambayo tunaweka, tunataka akae vizuri. Kwa hiyo tunajua hali ya mama yetu. Tunaposema ana hali mbaya, ni mtu wa kujikaza. Kwa hiyo tukijisahau na yeye anajisahau kwa sababu anajiona amejifia.
Ni kweli.
Haya, nimalize niendelee hapa.
Mtazamo wangu dada, soma vizuri ninachokiona
Mtazamo wa Besa anasema msimamo wa Mbarikiwa mpaka sasa bado anaamini kuwa Mungu aweza kumfariji
sana.
na kumtoa katika shimo hili la kuzimu hii, maumivu haya, mateso haya na hata mauti hii kupitia watu wenye moyo wa utu, ndani ya mabano, si
Saidie mimi basi.
Wachungaji walioenda kama hao.
Mimi ndo na uwezo wa kusoma.
haya, ndani ya mabano, au Mungu aweza kumwokoa bila kutumia mtu.
Mimi nitamsaidia Sifa.
Ndiyo.
Ndani ya mstari wa pili, kama Mungu hatamwokoa kwa njia hizo, basi Mbarikiwa yuko tayari kufa akiwa katika msimamo wa imani yake.
Sisi sijui tuliishia la pili kabisa sana.
Tatu, mpaka sasa baba yangu Mbarikiwa anajijua kuwa hana hatia hata mwanae auawe na yeye kufungwa.
Hana mimi
Nne, Betha anaamini babake Mbarikiwa hajaacha wala hataacha kuhamasisha watu kutenda mema na kupinga ubaya hata kama atafungwa maisha yake yote au
sana. Neno
Umeandika we mtoto?
kuwekwa popote.
ndivyo alivyo babangu.
Tano, bado mpaka sasa kukaripia kuke huku.
Kuliko andikwa kukaripia kuliko andikwa katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Ni kutumia kauli ambazo zaweza kumjulisha mkosaji kosa lake baada ya kushindikana kwa sauti ya utaratibu.
Na hapa
Na mara nyingi mtu anapokemewa au kukaripiwa anaweza kusema kuwa umemtukana. Na ndivyo hata sisi tulikuwa tunasema dada,
Kweli kabisa.
huna hekima, hujui kuwasilisha. Na ndivyo tulivyokuwa tunasema, baba mkae unachanganya dini na siasa, ndivyo wanavyosema.
Endelea, endelea, endelea.
Na hatimaye kuchukuliwa hatua hata kama hizi alizochukuliwa baba yangu juu ya mwanae na mke wake. La mwisho ni hili.
Mstari wa 6, Mungu aweza kuwalipa ubaya wote walioshiriki kufanikisha mabaya mabaya dhidi ya baba yangu Mbarikiwa na athari zilizolengwa na watesi ambazo baba yangu Mbarikiwa yuko tayari kuziona.
Sana. Ndio, na ndio maana kila siku naimba ili kumkumbusha Mungu alipe kisasi.
Na ndio maana ya wimbo wako. Okay, sawa, tunashukuru. Nimemaliza, tuendage. Nadhani mimi hapa nimemaliza, mimi nimesoma.
Mimi nalala.
Nisikilize na mimi sasa.
Kuna mwingine?
Nisikilize na mimi.
Tumeshachoka.
Mimi sijaandika mengi sana, ni miaka tu na huko.
Ehe.
Ila sasa mimi kusoma mapambano.
Mm.
Ulishia la kwanza.
Alafu na macho hayaoni, unaona hapo jua nilikuwa navumilia sana mimi
Waraka wa sifa.
Twende twende.
sio nimeishia la kwanza, nimefika form 4 kabisa.
Ah, haina shida, twende mama.
Aya, naanza. Mimi naanzia ni wapi? Vyenyewe nimeandika, ila msinishangae sana.
Kutawanyika.
Mimi nimeandika yaliyoko moyoni, hata kama atanishinda kuyasoma.
Ehe, sawa.
Nasema hivi, kutawanyika kwa kanisa na kuwatisha watu wengine na hasa waumini wake.
Ongeza sauti.
Kutawanyika kwa kanisa na kuwatisha watu wengine na hasa waumini wake,
Unapo
Mhm.
ili asitokee mwanadamu mwingine atakayekuwa na mtazamo na msimamo kama wa Mbarikiwa.
Mm. Mhm.
Sikiza kwa makini.
Nasikiliza.
Lakini ukweli ni kwamba mtu yeyote atakayefuata mfumo aliyohubiri Mbarikiwa, yaani wa kutenda mema sana, kupinga au kuwatetea wanaoonewa na kupinga ubaya na kufanya ibada sana, kwa vyovyote vile atakuwa na roho kama ya Mungu na roho ya Mbarikiwa, au kama Elisha alivyokuwa na roho ya Eliya.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Amen.
Kumbe wewe umeandika mwenyewe, mbona hauna nini?
Mm. O Mungu nisaidie hiyo niipate hiyo eh.
Ehe,
Twende pointi namba 2.
Mm.
Nikasema hivi, kufa kwake au mke wake au kuteswa si kitu.
Mm.
Narudia tena, mbona macho yana kufa kwake au mke wake
Mm.
Mm.
au kuteswa siku zote atakazoishi duniani.
Mm.
Wito huu sasa, wito wangu mimi huu ni wito wangu kwa mtu yeyote atakayekuwa au ajuaye kuwa ana roho njema au roho ya Mungu.
Na wito wa Mbarikiwa, yani kwa sababu si wewe ni mtoto wake.
Yaani
Yaani mimi nikisema wito wangu ndio like
Unajua ni baba tuna
pasta wangu
father like daughter.
like son like daughter.
ana shida ya macho.
Ah, ah, anajua, anajua, anajua
Angoja kwanza, wito wa ameandika wito wangu ambao najua nao baba yangu Mbarikiwa kwa yeyote ajuae kuwa, si unaona?
Mbarikiwa. Ah.
Mm.
Ndiyo, kuwa ana roho ya Mungu au roho njema, yaani roho ya kutenda mema kama alivyo Mbarikiwa.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Jitokeze peupe, yaani hadharani, kupinga ubaya, dhuluma, uonezi na kadhalika, hata kama utauawa au kufungwa kama ilivyo kwa Mbarikiwa.
Weupe
Mm.
Hapo ni wito sasa, nimeanza namba 1. Namba 2, kumcha Mungu ni kuwa radhi na malengo yako yote yapotee ili umuokoe atakayeteswa au kuonewa.
Kwa kweli, kwa kweli, ni kweli.
Hiyo pointi umesikia kwa nani huyu
Huwezi
McDonald
McDonald?
McDonald
Ndio.
tunajua, tunajua.
sasa mnanikatisha.
Endelea.
Ah.
Huwezi kuwa na sifa ya kumcha Mungu kama utasubiri malengo yako yatimie ndipo uwe na nguvu au uwezo wa kuokoa.
Kweli.
Saa ya wokovu ni sasa.
ni sasa.
Kinachotakiwa ni kuwa tayari na kupata hasara ya vitu vyako vyote hata uhai wako.
Mm.
Namba 3, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo imeandikwa kwenye Isaya 58 mstari wa kwanza.
Naomba nisome
Mhm. Mm.
Utaisoma haraka haraka.
Utaisoma hata mwishoni hiyo tunaisomaga siku zote
mwishoni.
Anasema kwamba piga
amalize.
Wana
kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu makosa yao.
Ehe.
Hapo sasa ninapomalizia, huu ni wito.
Mm.
Najua nimeshasema kwamba like father like daughter. Kwa hiyo ninachosema mimi kipo pia
Mm.
kwa baba.
Yaani tunamjua kwa sababu kilichomo ndani yake.
kwa baba. Kipo kwetu.
Yep.
Wito wa Mbarikiwa kwa wote wanaoshiriki kumtesa, kumfunga na hata kumuua.
Mara kadhaa amesema.
Mm.
Tumesoma kama walivyomuua Yohana gerezani. Kwa hiyo na yeye wanaweza kamuua.
Kina Mikaya, kina Yeremia
Anasema hivi, naendelea kusoma. Fahamuni kuwa hamwezi kubadilisha moyo au imani ya Mbarikiwa kwa kumtesa, kumfunga gerezani, hata kumuua.
Mm.
Mbarikiwa ni mwaminifu hata kufa. Hiyo unaweza ukaisoma kwenye Ufunuo sura ya
Mm.
2.
2 kuanzia 9 mpaka 10.
Ndio.
Tusome au utasoma?
Si tusome mama, ila Ufunuo 2 kuanzia 9
Ufunuo 2,
Mstari wa 9.
mpaka 10.
soma hiyo basi.
9 anasema, Ufunuo pili sura ya 9 anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri.
Mm. Mhm. Uh-huh. Mm.
Najua matukano ya hao
Sawa.
Mhm.
wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao Wayahudi
Mhm.
Sawa.
Watie. Twende.
Sawa.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Mm. Ndiyo.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Sawa.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa Na dhiki siku 10.
Mm. Mhm. Mm.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Mhm. Mhm.
Haya, hiyo aliimba na kwenye
Mm.
Heri
eli kung'ang'ania imani.
Mm.
kung'ang'ania imani.
Usinikatishe wewe, simeshasoma.
Mm.
Point namba 2 hii nasoma sasa wito wa Mbarikiwa kwa wote ambao wanataka kumtesa, wanamtesa, wanamfunga na wanaweza wakamuua.
Mhm. Wow. Mm.
Namba 2 sasa, ukifahamu nani aliyemuua Yesu, utafahamu pia jinsi unavyoshiriki kumtesa, kumuua Mbarikiwa
Ndiyo,
Au mke wake.
kwa au mtoto alivyouawa.
Mm.
Utashiriki kama na wewe umemuua mtoto.
Mhm. Ndiyo.
Kwa yeyote uliye kimya, unayeshangilia mateso ya Mbarikiwa au unayetukana au kusema vibaya ili uongeze dhiki ya Mbarikiwa. Na macho ama
Nijibu mjibu.
Nijibu ni nani?
sawa.
wakujibu si wewe
Nakushukuru. Hebu nijibu, ni nani aliyemuua Yesu kati ya hawa?
Mhm. Mm.
Herode alimchapa viboko tu akampeleka kwa Pilato.
Mm. Ehe.
Namba 2.
Eh.
Wayahudi walishtaki tu na kutoa ushahidi wa uongo.
Mhm. Mm.
basi
Mhm.
Namba 3.
Mm.
Pilato alisaini tu ili auawe.
tu kila tu
Mm.
Makutano walisema tu asulubishwe, asulubiwe, na kusema aliokoa wengine, ameshindwa kujiokoa
Asulubiwe. Mhm. Mm. Mm.
ajiokoe aona
yeye. Namba 5.
Mhm.
Askari walipigilia misumari
Aliyempigilia misumari tu.
tu na mkuki ubavuni na kadhalika.
Mm. Mm. Askari.
Hiyo nimeimaliza ya askari.
Ehe.
Na kadhalika.
Mm.
Sasa licha nisaidie aka.
Umeandika mwenyewe, mpe mama kusaidie.
Nisaidie. Aka ma.
Wapi hapo?
Aka. Sio nimekaandikaje?
Kisha Biblia inasema
Kisha Biblia inasema
Mm.
akatoa uhai wake.
Mm.
Akatoa yani Biblia inasema kwamba wao hawakufanikiwa kumuua, yeye ndo alitoa uhai
akatoa.
Yesu akatoa uhai wake.
wake. Huu unaweza kusoma kwenye Luka 23 mstari wa 47.
nani afu
Eh.
Kwa nini mitume na wahubiri wote wanahubiri wote tunasema waliuawa?
Kwa nini?
aliuawa Yesu aliuawa.
Yani kwa nini Yesu tunasema aliuawa na mitume wengine tunasema waliuawa?
Eh, eh.
Mhm.
Kwa nini tunasema Wayahudi wote ndio walimuua?
Mm.
Hivi ndivyo mtaingia kwenye historia, wanadamu wote mnaoishi sasa.
Mm.
Yaani kwa kimya chako au kushangilia kwako umeingia kwenye rekodi ya walioua mtoto wa Mbarikiwa, kumfunga Mbarikiwa na wanaomtesa Mbarikiwa na mkewe, na hatimaye watafanikiwa mauaji yatakayotokana na mateso anayopitia Mbarikiwa na mkewe.
Mhm.
Sasa naendelea hapa namalizia tu, msichoke, namalizia tu. Kama nitakufa mimi au yani mimi hapa ninachokisema hiki kwa au nisaidie.
Mm.
Naona na macho yanazidi kuna tumsaidie tuwili tu kama
Hata hivyo
Kama atakufa baba yangu Mbarikiwa au atakufa mama yangu Salome mke wake, ni kweli watakufa, ni kweli watakufa kipweke, ila watakufa kiume.
Ndio. Asante kwa kunisaidia.
Mimi nilianza na kitabu cha Mtumishi Mwaminifu. Huyu alikuwa mzungu McDonald, kwa sababu asilimia kubwa wanakuwa na mitazamo ya mbali sana.
McDonald, Na wanakuwaga na akili sana kuliko binadamu.
Sasa naomba nimalizie basi ile pointi yangu. Mlinikatisha kwa sababu ya pointi zenu. Sina mimi nimalizie hii.
Ndio.
Na hatuna shida sasa hivi.
Sawa. Usiname sana sasa mlangoni.
Samahani.
Sawa.
Anasema kwamba yalikuwa maisha ya kuyajali mapenzi ya Mungu. Aliishi katika nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu. Yalikuwa maisha ya kuwapenda wengine kuliko vile alivyojipenda mwenyewe na ya kujituma ili awatumikie. Yalikuwa maisha ya kuvumilia na kuugua nafsini kwa kuona uasi wa ulimwengu huu. Yalikuwa maisha ya juhudi, ya upole, ya utu wema, uaminifu, kumtafakari Mungu wa Galatia hiyo. Ikiwa tunataka kuwa wanafunzi wake, inatubidi kuwa na mwenendo unaofanana na wake. Inatubidi kuzaa matunda yatakayouonyesha ulimwengu kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Mm. What? Amen.
Sasa haya tunayasoma kwa mtu wa Mungu, ingawa anaweza katukana matusi sana.
Mimi niseme huu ni mtazamo wetu. Kama vile wa kwenye Biblia walikuwa wanaandika nyaraka, utasikia huu waraka Wa mtume fulani, huu waraka wa mtume fulani.
Ndio tumeandika nyaraka.
Hata sisi wenyewe tunakuwa na mengi tunayojiuliza. Hizi ni nyaraka na hii ni mitazamo yetu ambayo tunapokwenda gerezani na yale ambayo tutakuwa tunakutana nayo, tunaona tuyaweke kwenye kumbukumbu
Sana.
Ndiyo.
Na
ya video kama hizi na kujiuliza. Yaani hayo ni maswali. Unajua wanasema hata Tanzania tuna uhuru wa kuongea, hivyo hata yaani huwezi kumzuia mtu kuwaza kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni mawazo yetu na mitazamo yetu.